Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Wasafi ni kama jahazi ambalo linataka kuzama sasa hivi kwa sababu kumekuwa na vuguvugu sana kubwa la watangazaji kuweza kutoka katika media ya Wasafi na kuweza kuhamia katika vituo vingine. Watu wanasema kwamba what goes around is always comes around, na hii ndio tunaona kama karma inataka kumrudia mwenyewe Diamond baada ya kuwachukua sana watangazaji katika vituo vingine vya habari ambao walikuwa wategemezi sana, walikuwa wanategemewa huko, na akawaalika ama akawaajiri katika hii radio yake, kitu ambacho hakikuwafurahisha watu wengi sana, na kusema kwamba kwa nini asitengeneze vipaji vyake na anachukua vipaji vya wenzie ambavyo vimeshatengenezwa na kupikwa kwa muda mrefu sana. Of course alichukua kichwa fulani amazing sana Jonijo, lakini hakuishia hapo, akamchukua huyu Lily Omi, hakuishia hapo, akawachukua watangazaji wengi sana wa Times FM, akiwepo Dida na wengine wengi sana ambao walikuwa wakifanya vizuri katika radio zao, na akawaweka katika radio pamoja na TV yake. Sasa siku za hivi karibuni bwana, hii kitu inaanza kumrudia yeye mwenyewe baada ya watangazaji wake kuweza kuanza kuondoka pale Wasafi. And of course mtu ambaye tunajua yani officially kabisa ameondoka ni huyu Jonijo, na hii ni baada ya kukaribishwa EFM kwa mbwembwe zote na Mr. Majizo ambaye pia ni mmiliki wa EFM, lakini pia ni baby daddy wa Hamisa Mobetto. Lakini tukumbuke pia huyu Diamond pia ni na yeye ni baby daddy wa Hamisa Mobetto. Kwa hivyo hawa watu wawili wameanza kufanyiana uhasimu katika media, lakini pia wana watoto kwa mama mmoja, kwa hivyo wana kaundugu fulani hivi kama wa connect hapo kati yani. So siku za hivi karibuni bwana Jonijo baada ya kuondoka, tukasikia tetesi tena kuna mtangazaji mwingine aliyekuwepo pale Wasafi anakwenda kwa jina la Mtiga, na yeye pia amefanikiwa kuondoka hapo, na inasemekana tu kwamba yuko EFM ambako ameelekea Jonijo huko. Tukumbuke tu kwamba Diamond amewachukua watangazaji wawili kutokea pale EFM ambao ni Maulid Baraka wa Kitenge, lakini pia amemchukua Zembwela kutokea pale. Kwa hivyo anaona kipindi kile kidogo alimyumbisha Mr. Majizo, na Majizo akawa amechill akatulia chini ili ajue kwamba kwa sasa hivi ninafanya nini. Kwa hivyo na yeye sasa hivi amekuja na hiyo kampeni yake ambapo ameanza kuchukua tena watangazaji wake, na si vibaya ama si ajabu kama atakuja kuwachukua tena watangazaji wake wote ambao walichukuliwa pale EFM na kupelekwa Wasafi, maana inategemea kule wanalipwa vipi, maana Wasafi kila mtu analipwa kutokana na umahiri wake, kutokana na umaarufu wake. Kwa hiyo wewe kama ni underground basi utegemee tu kusugua gaga, na hii ni kwa mujibu wa mtu ambaye anafanya kazi Wasafi pale. Amesema kwa za chini ya carpet ni kwamba kama wewe huna jina basi Wasafi utaishia kupata hela ya nauli na chakula tu, ambapo huwezi kukidhi mahitaji yako ya kutunza familia endapo wewe utakuwa Wasafi na hauna jina. Kwa hivyo mwanadada Calypso ambaye ni mtangazaji na yeye aliyekuwa katika kipindi kimoja na Jonijo pamoja na Alia, na yeye pia sasa hivi yuko mbioni kuweza kuondoka pale Wasafi, na hii ni kutokana na posti yake ambayo ameiweka status ambayo ilikuwa ikisomeka hivi. Mwanadada Calypso ameandika katika status yake kwamba I say I'm okay but I can fake it even when I'm trying something is missing. Na hii kitu bwana, watu waka connect dot na wakasema kwamba hapa huenda kitu kinachozungumzwa ni juu ya kushindwa kufake maisha, kwa sababu pale Wasafi hela hakuna, lakini unakuwa star, kwa hivyo lazima ufake ili uweze kuendana na maisha ambayo watu wengine wanaishi, hususan wa WCB, kwa sababu tunaamini kwamba wasanii pamoja na wafanyakazi wote wa WCB ni matajiri. Hivyo ndivyo tunavyoamini, yani ukubali ama ukatae, uwe Team Mondi ama usiwe Team Mondi, naamini kabisa kwamba unaamini kwamba watu wa Wasafi basi ni matajiri na wana pesa nyingi sana. Lakini sasa kitu ambacho tunashindwa kuelewa mpaka sasa hivi, inakuwaje mishahara ya watangazaji iweze kuminyiwa kiasi hiki mpaka kufikia hatua watangazaji kuweza kuondoka katika hii media. Sasa kitu hiki kimekuwa kikituchanganya sana, kwa sababu Jonijo ameondoka, Calypso naye yuko njiani, Mtiga alishaondoka, na Mtiga ilisemekana kwamba aliondoka kwa sababu ya jeuri na nini, alianza kuchelewa kazini, lakini sasa hivi ndio tunaupata ukweli, kwa sababu yeye hakuweza kupata airtime ya kuzungumza na kuweza kutuambia kwamba ni kitu gani kimemfanya aondoke Wasafi. Lakini watu waliopata airtime walikuwa ni wa upande wa Wasafi, ambao kitu walichokizungumza tu ni kwamba Mtiga alianza kuwa jeuri, anawavimbia wafanyakazi wenzie, Na of course Mtiga alikuwa anafanya kazi nzuri sana pale Wasafi, kama tunavyojua alikuwa anasoma story katika kipindi cha The Storybook, na story yake ilikuwaga akisoma, hata kama story sio nzuri basi lazima utasikiliza na utapenda kuendelea kumsikiliza tena na tena. Lakini sasa hivi aliyekuwa akiandika story ambaye ndio alikuwa akimpatia Mtiga na kusoma, basi yeye ndio amekuwa akizisoma hizo story sasa hivi. Japokuwa mara ya kwanza watu hawakumuelewa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanazidi kumuelewa. Kwa hiyo hapa hakuna namna, inabidi tu uvumilivu, busara na hekima zitumike ili kuweza kuishi Wasafi. Vinginevyo basi huwezi kabisa kuvumilia kuweza kubaki pale Wasafi. Na hii ni kutokana na ubahili, naweza kusema hivyo, wa management jamani. Msitukane sana kwenye comment, lakini tunaongea hali halisi ambayo ipo, na kama wewe ufahamu, najua wewe hauko ndani ya Wasafi huwezi kujua chochote kinachoendelea, lakini ukweli ndio huo kwamba Wasafi kumekuwa hakuna pesa kabisa, manufaa yanapatikana kwa watu wakubwa tu wa Wasafi pale, lakini wewe kama ni underground na hujulikani, basi utaishia kusugua gaga na utaishia kubaki benchi kwa kipindi chote ambacho utakuwepo pale mpaka utakapojifahamu na kujielewa kwamba wewe upo kwa ajili ya pesa na sio umaarufu. Basi unaweza ukachukua hatua na kufanya mambo mengine, lakini tofauti na hapo utaendelea kubaki benchi hapo Wasafi, na maisha yako yataendelea kupata umaarufu bila pesa wala bila kuingiza kipato cha aina yoyote. Kwa hivyo tunaona sasa hivi Wasafi jamani inatikisika. Kwa hiyo tunaomba tu management iweze kuangalia hili, na najua kwamba pale kuna watu wengi sana wameweka share zao, kwa hivyo hebu wajaribu kuangalia katika hili wapi wanafeli, kwa sababu hata juzi kati pia tumepata malalamiko jamani, tumepata malalamiko na mimi ndiye niliyelalamikiwa. Kuna mtu mmoja ambaye alikwenda kufanya video kwa Mbosso huko na kurudi, wanasema kwamba pesa ilipatikana, Mbosso alitoa pesa ya nauli na nini kwa watu ambao wanashiriki. Imagine watu hawajalipwa, wanapewa pesa za nauli, lakini nauli hiyo hiyo bado wale watu ambao walikabidhiwa wakapiga mapanga. Kwa hivyo hao ma video vixen ambao ama wengine ni washiriki tu wale wa mpito, wanasema kwamba haki zao zilidhulumiwa. Sasa hapa inabidi waangalie kwa jicho la tatu, huenda Wasafi wakawa wanatoa pesa lakini wale wafikishaji wakawa hawafikishi kwa walengwa kama pesa ambavyo inatakiwa kufika. Kwa hiyo hili inaweza ikawa tatizo kwa namna moja ama nyingine. Tunaomba tu Wasafi waweze kuangalia kwa jicho la tatu ama kwa jicho lingine hili swala. Lakini maoni ya watu wanasema huenda Wasafi wakawa wanafanya hivyo kutokana na kwamba watu wengi sana wana ndoto za kwenda kufanya kazi Wasafi. Wengine wanaamini kwamba wakifika Wasafi basi ndoto zao zimeshakamilika. Kwa hivyo wanatumia hiyo kama kuwa kigezo cha wao kuweza kupata watu, hata kama watakuwa hawawalipi basi wanaweza wakafanya kazi kutokana tu wana appreciate kuwepo pale Wasafi. Unakuwa na jina kubwa, unakuwa unafanya kazi media kubwa, inakuwa sifa kwako. Lakini wanashindwa kuelewa ama wanasahau kwamba kuna kitu kinachoitwa pesa, ambapo ukikosa hiko hata kama utakuwa na umaarufu vipi basi huwezi kushine wala huwezi kufanya kitu cha aina yoyote. Kwa sababu sasa hivi tunaweza tukaona hawa wasanii ambao wameshafulia wako tu mitaani, majina yao hawayawasaidii kitu cha aina yoyote ile. Na sasa hivi tukimwangazia kama mtu 20% yuko zake tukitaa huko, maisha yashakuwa magumu. Afadhali kidogo Mr Nice ambaye ameamua kujikita katika kuishi nchi ya jirani yetu huko Kenya, ambapo maisha yake kidogo yanaonekana yanaendelea kuimarika siku hadi siku. Lakini hii ni tofauti kabisa na wasanii wengine ambao wamebakia hapa Tanzania, ambao wao wameendelea kusugua benchi na majina yao, lakini pia hawaingizi mkwanja wa aina yoyote. Tukimwangalia Afande Sele, tukiangalia wale wasanii wa zamani wa design hizo kina Mandojo na Domokaya, at least walikuwa wanafanya biashara fulani, lakini sasa hivi mkwanja design kama unataka kuwakata hivi, na hatuwaoni wala hatuwasikii tena. Kwa hivyo tujaribu sana kuchunga katika kutafuta majina bila ya pesa. Angalia kina Chidi Benz. Chidi Benz alikuwa ni star mkubwa sana kama Diamond Platnumz. Yaani tunavyomtazama Diamond ndivyo tulivyokuwa tukimtazama Chidi Benz katika kipindi alichokuwa akiwika. Sasa hivi amepukutika kabisa, amekwisha, lakini pia hana hata asset ambayo ameiweka ambayo inaweza kumsaidia katika kipindi hiki kigumu ambacho anakipitia. Sasa tunajaribu kuwaelimisha wasanii wetu pamoja na watu maarufu basi waweze kutengeneza pesa, waache tu kutengeneza majina bila pesa. Hii inawawia ngumu sana kwa sababu hata dada zetu hawa Bongo Flava na Bongo Movie sasa hivi barakoa zimekuwa zikiwasaidia sana kutokana tunapanda nao daladala bila kuwafahamu ama kuwatambua kwamba wao ni kina nani. Na mara nyingi pia wamekuwa wakivaa mahijabu yale manikabu yale katika kipindi ambacho kilikuwa hakina corona, walikuwa wakipanda daladala kwa kuvaa nikabu. Na ukiuliza tatizo nini, ni kwamba hana pesa ya Uber, hana pesa ya bajaji, kwa hiyo anaamua tu apande daladala alipe shilingi 400 na kava zake nikabu. Sasa kwa nini unavaa nikabu kama kupanda daladala ni kitu cha kawaida? Basi unaweza ukavua na ukapanda kawaida ili uone kama wewe star kupanda daladala ni kitu cha kawaida. Kwa hivyo tunaomba sana Wasafi waweze kuangalia katika hili, kwa sababu hawa watangazaji na wao pia wanakuwa watu maarufu. Kwa hivyo hata katika huduma zao za kijamii inabidi watumie pesa na wawe expensive kidogo, kwa sababu brand ya Wasafi ni kubwa sana. Haitakiwi mfanyakazi wa Wasafi kuweza kufanya vitu ambavyo anafanya mtu loko, watu loko tu wa mitaani huku tusiojulikana tunaovifanya, basi na wao waweze kuvifanya, na kwa kitu haipendezi, yani haijakaa sawa. So hebu wajaribu kuangalia katika hilo, kwa sababu kitu ambacho wanakitengeneza kwa sasa hivi kitakuja kwa kosti sana baadaye. Mimi ni Angel V, unatazama Mbengo TV wakati huu hapa, na usiache tu kusubscribe channel yetu ya YouTube, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote za Mbengo TV. Na nipate Instagram kama angel__v. So mpaka